Je, umaskini unaweza kuzuia mlango wa baraka uliopangwa na Mungu? Je, mapenzi ya dhati yanaweza kuvunja kuta za utajiri na matabaka? Hii ni habari ya kijana Dadi, kijana maskini kutoka kijijini Tanzania, ambaye alitoka kwenda kutafuta maisha akiwa na baraka za mama yake pekee, lakini akajikuta katikati ya jumba la kifahari na penzi la binti mrembo, Sonia. Lakini ndani ya kuta hizo kulikuwa na majaribu, hila na siri nzito zilizotishia ndoa yake. Kama wewe upo kwenye ndoa, upo kwenye mahusiano au unatafuta dira ya maisha yako, basi huu ndio wakati sahihi wa kutulia na kufuatilia simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Kuna kitu kikubwa utajifunza leo. Kabla hatujaanza, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na uwashe kengele ya taarifa ili uwe wa kwanza kupata kila sehemu tunayoweka. Usisahau kulike na kucomment, nipo pamoja nanyi ili tujue tunasafiri wote. Hii ni Book Story, elimu ya wote. Katika kijiji kimoja kidogo pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam palikuwa na kijana mmoja mtanashati lakini mwenye maisha ya duni sana aliyeitwa Dadi. Dadi alikuwa mtoto pekee wa mama mjane aliyekuwa akihangaika kila kukicha kupata mlo wa siku. Siku moja, jua likiwa linaaga miti, mama yake Dadi alimshika mkono mwanaye na kumwambia kwa sauti ya upole, "Mwanangu, tazama hali yangu inavyozidi kudhoofika. Nguvu zinanitupa na nyumba yetu hii ya nyasi inatucheka kila mvua inaponyesha. Inabidi uende mjini ukatafute kazi ili uweze kunikomboa." Dedi alitabasamu kwa uchungu, "Kinyota mama, nitafanya hivyo. Nipe wiki moja tu nijiandae." Mama yake alimkazia macho na kuongeza, "Lakini mwanangu, kabla sijafunga macho yangu, natamani kukuona ukiwa na mke. Natamani mkazana ambaye atanisaidia kazi ndogo ndogo hapa kijijini." Dedi alicheka sana. "Mama yangu, nitaoa nani katika umaskini huu? Ngoja nikatafute maisha kwanza." Dadi aliingia mjini Dar es Salaam akiwa na begi lake moja chakavu. Baada ya kutembea muda mrefu, alifika mbele ya lango moja kubwa la kifahari. Lilikuwa ni jumba la Mzee Ali, tajiri aliyekuwa akimiliki makampuni makubwa. Kwa ujasiri wa njaa na ahadi kwa mama, Dadi aligonga lango. Alipokutana na Mzee Ali, alijishusha na kuomba kazi yoyote, hata ya kufagia au kupika. Mzee Ali alimwangalia yule kijana na kuona unyenyekevu ndani yake. "Karibu kijana, nitakupa kazi ya ndani, lakini sharti langu ni moja. Sipendi tabia mbaya wala uvivu," alisema Mzee Ali. Wakati mazungumzo hayo yakiendelea, binti mrembo kuliko wote aliyowahi kuwaona Dadi, anayeitwa Sonia, alikuwa akichungulia kupitia dirishani. Sonia alipomwona Dadi, moyo wake ulidunda kwa namna ya ajabu. Ingawa Dadi alikuwa na nguo za kiraka, alikuwa na macho yenye nuru na uso wa kuvutia. Dadi alijisikia aibu mara alipokutana na macho ya Sonia, akainamisha kichwa chini. Siku zilipita na Dadi alikuwa akifanya kazi kwa bidii. Siku moja, nyumba nzima ilitawaliwa na simanzi. Mzee Ali alirudi akiwa ameshika kichwa, amekosa amani kabisa. Sonia alimkimbilia baba yake, Kinyota, "Baba, nini kimetokea? Mbona una huzuni kiasi hiki?" Mzee Ali alijibu kwa sauti ya kukata tamaa, "Kampuni yetu iko hatarini kufilisika. Kuna mahesabu ya mabilioni yamegoma na wasomi wote niliowaajiri wameshindwa kuyarekebisha. Nitapoteza kila kitu." Dadi akiwa ameshika tambara la kufutia meza, alisogea karibu kwa heshima. "Mzee wangu, naomba unisamehe kwa kuingilia, lakini naweza kusaidia kurekebisha hayo mahesabu." Mzee Ali alicheka kwa dharau. "Kinyota, wewe Dadi, unajua nini kuhusu mahesabu ya mabilioni wakati kazi yako ni kupika na kufagia?" Dadi alijibu kwa upole, "Ni kweli mimi ni maskini, lakini nilisoma kwa shida mpaka chuo kikuu kabla ya kukosa ada ya kumalizia. Naomba unipe nafasi moja tu." Sonia alimsihi baba yake amruhusu. Mzee Ali alikubali kwa shingo upande. Dadi alikesha usiku kucha. Alichambua kila tarakimu kwa umakini wa hali ya juu. Alfajiri ilipofika, alikuwa amepata tatizo lilipokuwa. Siku ya pili, Mzee Ali alielekea ofisini kwake akiwa na hofu. Alipowasilisha mahesabu yale yaliyorekebishwa na Dadi kwa bodi ya wakurugenzi, kila mtu alipigwa na butwaa. Kampuni haikuwa inafilisika, bali ilikuwa imepata faida kubwa ambayo ilikuwa imefichwa na makosa ya kiufundi. Mzee Ali alirudi nyumbani kwa kasi. Alimkuta Dadi yuko jikoni anapika chakula cha mchana. Mzee Ali alimkumbatia Dadi kwa nguvu, jambo ambalo liliwashangaza wote. "Dadi, wewe ni fikra. Umeiokoa kampuni yangu. Kuanzia leo wewe si mfanyakazi wa ndani tena, wewe ni mkurugenzi wa fedha." Sonia aliposikia hayo, alitoka mbio na kumkumbatia baba yake, huku macho yake yakimtazama Dadi kwa upendo mwingi. Mapenzi yakaanza kuchipuka kati ya kijana wa kijijini na binti wa kitajiri.
Sonia alizama kwenye dimbwi la mapenzi kwa Dadi, si kwa sababu ya pesa, bali kwa sababu ya hekima, unyenyekevu na akili yake. Hatimaye, siku ya furaha ilifika. Dedi alimfuata mama yake kijijini akiwa na gari la kifahari. Mama yake alilia machozi ya furaha kuona mwanaye amefanikiwa. Siku ya ndoa, jiji la Dar es Salaam lilisimama. Ilikuwa ni ndoa ya kihistoria kati ya Dedi na Sonia. Watu walikuwa wengi wakishuhudia muujiza wa mapenzi na elimu. Dadi alisimama mbele ya watu, akamshika mkono Sonia na kusema, "Ndoa hii ni ushahidi kwamba umaskini si kizuizi cha kufikia ndoto zako, na mapenzi ya kweli hayaangalii unapotoka, bali unakokwenda." Waliingia kwenye gari lao la kifahari, huku umati wa watu ukishangilia, wakipiga kelele za furaha na vifijo. Hiyo ikawa mwanzo wa simulizi mpya ya ndoa yangu. Baada ya harusi ile ya kukata na shoka, Dadi na Sonia walianza maisha ya mume na mke ndani ya jumba la kifahari. Dadi sasa akiwa mkurugenzi wa fedha, aliongoza kampuni ya Mzee Ali kwa hekima kubwa. Lakini kama wasemavyo wahenga, mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Jambo la kwanza ambalo Dedi alifanya ni kumjengea mama yake nyumba ya kisasa kule kijijini na kumnunulia mifugo. Sonia, tofauti na watoto wengi wa kitajiri, alikubali kwenda kijijini na kukaa na mama mkwe wake. Alijifunza kupika kwenye majiko ya kuni na kuchota maji, jambo lililomfanya mama yake Dadi ampende kama mtoto wake wa kumzaa. Mafanikio ya Dadi yalianza kuwakera baadhi ya ndugu wa Mzee Ali. Waliona Dadi kama mkuja aliyekuja kurithi mali ambazo hawakuzitolea jasho. Mjomba mmoja aliyeitwa Hamad alianza kupanga njama za kumfukuza Dadi. Hamad alijaribu kuingiza nyaraka za kughushi ili ionekane Dedi ameiba mamilioni ya pesa kwenye kampuni. Siku moja, Mzee Ali alimuita Dadi ofisini akiwa na uso wa hasira. "Dadi, nimekuamini sana, lakini nyaraka hizi zinaonyesha umehamisha pesa kwenda kwenye akaunti ya siri kijijini kwenu. Hili unalielezeaje?" Sonia, aliyekuwa akiamini uaminifu wa mume wake kuliko kitu chochote, hakukaa kimya. Alitumia ujuzi wake wa teknolojia kuchunguza kamera za siri, CCTV za ofisini na kugundua kuwa mjomba Hamad ndiye aliingia usiku na kuweka nyaraka hizo kwenye drawer ya Dadi. Ukweli ulipojulikana, Mzee Ali alimfukuza mjomba Hamad na kumwomba Dadi radhi. Tukio hili liliifanya ndoa ya Dadi na Sonia kuwa na nguvu zaidi. Sonia alimwambia Dadi, "Mume wangu, ndoa yetu haijajengwa juu ya mchanga, imejengwa juu ya imani na upendo. Mapigo yoyote yakija, tutayasimamia pamoja." Baada ya mwaka mmoja, Mungu aliwabariki na mtoto wa kiume. Walimwita Baraka kama ishara ya baraka ambazo Dedi alizileta kwenye familia ile. Siku ya 40 ya mtoto, Dadi alimchukua Sonia na kwenda naye kijijini kumwona mama yake. Mama yake Dadi akiwa amemshika mjukuu wake alitazama juu mbinguni na kusema, "Kinyota, Mungu ni mwema. Alinitoa kwenye vumbi na sasa ananiketisha na wakuu kupitia unyenyekevu wa mwanangu." Simulizi hii inatufundisha kuwa kwa wanaume, usimsahau mama yako unapopata mafanikio na mheshimu mke aliyekukubali ukiwa huna kitu. Kwa wanawake, mke mwema ni yule anayesimama na mumewe wakati wa dhoruba, si wakati wa jua pekee. Kwa wazazi, msiangalie umaskini wa mtu anayekuja kumposa binti yenu, angalieni tabia na juhudi zake.